Ukarabati wa uwanja wa Embu unaotarajiwa kuandaa maadhimisho ya siku ya Madaraka mwaka huu umeanza huku shughuli hiyo ikitarajiwa kukamilika kwa muda wa mwezi mmoja na nusu. Akizungumza alipozuru uwanja huo, katibu wa usalama Raymond Omolo alimtaka mkandarasi anayesimamia shughuli hiyo kuharakisha kazi ili kuhakikisha uwanja huo unakamilishwa kwa muda uliopangwa. Omolo, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya sherehe za kitaifa, ametangaza kuwa serikali imebadilisha kauli mbiu ya maadhimisho hayo kutoka huduma nafuu za afya na sasa itaangazia biashara ndogo.
The contractor has also confirmed that they'll be picking people as the need arises and as they move on, and that 95% of the staff will actually be our own locals here in Embu County. And we can only now say that now it's all systems go properly for this stadium that must be ready by 1st of June 2023.
The team that is being supervised by the KDF will be able to give us the stadium ready for the celebrations a month to the time the celebrations will be happening. The amenities would have been put together.
Hatutaki siasa kwa hii maendeleo, na nataka kuambia wale watu wanaweza jaribu kuleta siasa. Hii maendeleo si ya Mukunji, si ya governor, si ya mtu yoyote. Hii maendeleo ni ya wananchi wa Embu. Kwa hivyo mtu yote anaweza jaribu kuleta siasa ndio hii maendeleo isikuje kwa wingi. Mimi kwa kwanza nitadeal na yeye kwanza. Then tutaongea hapo, governor pia deal na yeye.